Mtazamaji wa Icon TV, tumebahatika pia kukutana na mbunge wa Tanga. Tuko naye pia hapa kwa niaba ya watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi. Naomba ujitambulishe ili pia na wenyewe pia waweze pia kukufahamu.
Mimi jina langu naitwa Musa Bakari Mbaruk, ni mbunge wa jimbo la Tanga mjini, lakini pia ni diwani wa kata ya Ngamiani Kusini.
Vyote ni vyako pia.
Kwa mujibu wa sheria ya Tanzania unaruhusiwa kuwa mwenyekiti wa mtaa na udiwani, kuwa diwani, mbunge, vyote vinaruhusiwa.
Leo hivi unavitumikiaje vyote kwa pamoja? Kwa sababu tunajua kwamba muda mwingi inawezekana ukawa bungeni, lakini pia wakati huo huo wewe ni diwani. Nataka nifahamu unatumikiaje hivi vyeo viwili?
Vikao vya baraza la madiwani vinafanyika kila baada ya miezi 3. Kwa maana hiyo kwa mwaka kuna vikao vinne na kuna kamati mbalimbali, na mara nyingi vinakuwa vimetofautiana na bunge. Kwa mfano sasa hivi tuko kwenye kamati za bunge. Mimi kwenye bunge niko kwenye kamati ya PAC, Public Accounting Committee, ambayo inafanya shughuli zake kwa kushirikiana kwa karibu sana na CAG. Kwa hiyo kuna nyakati tofauti za kazi, na kama unavyojua udiwani sio ajira. Udiwani ni kazi ya wito ambayo sana ni kupokea kero za wananchi, ambao tunapomaliza bunge tunarudi majimboni, tunashirikiana nao kwa karibu sana katika shughuli za kila siku za kujiletea maendeleo. Kwa hiyo nafasi ninakuwa ninaipata kubwa tu, kwa sababu bunge sio kila siku. Bunge nalo lina session zake ambazo zinafanya kazi.
Moja ya vitu ambavyo mimi huwa najiuliza sana, wabunge wa chama cha wananchi CUF ni wachache ambao wanaojulikana. Leo tumefanikiwa kukutana na wewe. Hebu niambie sababu kwa nini hamjulikani? Ni watu ambao labda hamjitokezi mbele in front na watu wakawafahamu zaidi, au ni nini ambacho kinachokwamisha zaidi?
Mimi nasema wajumbe wa CUF tunajulikana labda kwa Dar es Salaam, lakini kwa mimi kwa mfano Tanga hakuna asionijua. Hata hapa nafikiri umeona mpaka nimekuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, nimepata kura nyingi, nimekuwa mtu wa pili. Maana yake ni kwamba ninajulikana. Na kwenye jamii kwa ujumla ninashiriki sana kwenye michezo, kwenye shughuli mbalimbali za misiba, kwenye maharusi ya watu wangu pale ninapoalikwa. Kwa hiyo mimi kwa Tanga najulikana.
Ahadi gani ambayo umeiahidi mpaka sasa hivi kule kwenu kule Tanga nazungumzia, haujaitekeleza? Kwa sababu kwanza haujaitekeleza, kwa sababu naamini inawezekana ukawa vingi umevitekeleza, kwa sababu tayari tunafikia ukingoni sasa hivi.
Niliyoitekeleza au ambayo sijaitekeleza?
Ipi haujatekeleza na una mipango gani?
Labda mimi niseme ahadi ambayo sijaitekeleza, niliahidi kwamba nitapambania kwa hali na mali barabara ya Pangani. Sasa serikali iko mbioni, na juzi tu bunge lile la Januari waziri alikushasema amepatikana mkandarasi na yuko katika shughuli zile za kupitia maeneo labda ya ujenzi wa madaraja na maeneo mengine. Kwa hiyo kwa sababu iko mbioni kutekelezwa, niseme sijaitekeleza, lakini karibuni itatekelezwa kwa sababu nimeipigania sana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano.
Na Mheshimiwa Mbaruk, wakati unaanza mgogoro wa chama cha wananchi CUF sasa, tulikuona wewe ukiwa upande mwingine kabisa, na huku tuliona watu ambao walikijitokeza info, tumeona Mheshimiwa Maftaha Chuma, tumemwona Magdalena Sakaya wakipambana bungeni, hatukukuona wewe, lakini ghafla bin vu tumekuona.
Na.
Nini hasa kilikuwa kinaendelea?
Wajua, unapokuwa mwanasiasa wakati mwingine lazima usome alama za nyakati. Mimi baada ya kufuatilia mgogoro kwa kina nilikuwa kimya, na ni ukweli kwamba nilikuwa niko upande wa Maalim Seif kipindi kirefu, lakini mimi ni miongoni mwa ambao sipendi migogoro. Nilijaribu kushauri wabunge wenzangu, hata ikibidi tukutane na Maalim Seif tumshauri kwamba yeye wasameheane na Profesa Lipumba, kwa sababu hata glasi au chupa hazina uhai, lakini kuna siku zinagongana na kusameheana ni jambo la kawaida. Mimi kitu ambacho kinanipa question mark mpaka sasa hivi ni kwamba Maalim Seif aliwezaje kukaa miafaka mara tatu baada ya matukio ya tarehe 27 Januari yale 26 na 27 ambapo waliuliwa na CUF na jeshi la polisi, lakini bado tuliweza kukaa muafaka na Chama cha Mapinduzi. Sasa inakuwaje asiweze kukaa kikao cha kupata muafaka na Profesa Lipumba hadi leo inafikia hatua hii uliyosikia hapa kwamba leo mkutano mkuu umependekeza au umeazimia kwamba Maalim Seif na genge lake wafukuzwe wanachama. Kwa kweli mimi hicho kitu kinanipa shaka sana. Kama uliweza kukaa na mtu aliyomuua ndugu yako, mkakaa mkasameheana na mpaka tukapata serikali ya umoja wa kitaifa, leo ushindwe kukutana na mwenyekiti wako ambao mmeanza harakati za chama muda mrefu, mmefikisha chama mahala pazuri. Leo bara sisi tumepata wabunge 10. Zanzibar tulipata wabunge zaidi ya 30. Ina maana CUF ilikuwa grafu yake inapanda katika medani za kisiasa. Lakini ndio hivyo, siwezi kujua ana mtazamo gani, lakini kwa kweli kwa mwanasiasa mkongwe, mwanasiasa maarufu, mwanasiasa aliyebobea kama Maalim Seif Sharif Hamad, Kukiacha chama tu kimwache, kwa kweli mimi hilo jambo limenisikitisha sana, kwa sababu taarifa tulizonazo, na jana Profesa Lipumba amezungumza na dunia nzima kupitia media au vyombo vya habari kwamba alimshauri Maalim Seif, na wakati wote alipokuwa akihojiwa alikuwa akisema Profesa Lipumba kwamba mimi katibu mkuu wangu ni Maalim Seif, namuita Buguruni aje tufanye kazi. Lakini Maalim akiulizwa asema Lipumba tushamfukuza. Wakati ukitazama katiba yetu katika vifungu ambavyo vinahusiana na masuala ya nidhamu na adhabu, ilikuwa bado havijafikia kiwango hicho cha kwamba Profesa Ibrahim Lipumba afukuzwe. Sasa mimi niseme tu nawatakia wale ambao bado wako upande wa Maalim Seif, ikibidi wajitokeze waje kesho Buguruni, kwa sababu tutakuwa na kikao cha baraza kuu kuanzia saa 5. Waje waungame kama wanavyosema viongozi wa dini, waungame madhambi yao. Mimi naamini chama cha CUF ni chama cha wananchi kama kinachojieleza jina lake, The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni chama chao. Tunawaita bado waje waungame madhambi yao na makosa yao, lakini hata Maalim Seif pia bado mimi namwambia kukimbilia chama kingine chochote itakuwa ni sawasawa na mtu aliyosusia shamba lake nyani, shamba lake la mahindi nyani waweze kuyashambulia. Namtaka na mshauri aje aungame, aje aombe msamaha pale ambapo kwa mujibu wa taratibu za katiba yetu amefanya kosa, akutane na Profesa Lipumba. Sisi tunajua Profesa Lipumba ni mtu mwenye mapenzi na watu, mtu mwenye huruma na kiongozi ambaye anaangalia mbele, ili tuendelee kuunga nguvu zetu za pamoja za upinzani kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambapo mimi naamini kwa CUF hii mpya ambayo tumejijenga sasa hivi, na kama tukiamua kushirikiana na vyama vingine vya upinzani, tutaweza kupata wenye viti wa mitaa wengi, tutaweza kupata madiwani na halmashauri nyingi tutazishika wapinzani. La pili, lakini pia kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano ile sehemu ya upinzani itazidi kuongezeka, na maana viti vya CCM vitapungua, viti vya upinzani vitaongezeka. Kwa hiyo nawataka wanaCUF popote walipo, waliokuwa upande wa Maalim Seif waje kesho ofisi za Buguruni, tuungane nao, waungame makosa yao, tuendeleze chama chetu.
Lakini Mheshimiwa Mbaruku, ile nguvu ambayo mmepata 2015 tunaona kwamba, na wengi wanasema kwamba ni nguvu ambayo kwa sababu ilikuwa ni Ukawa. Sasa hivi Ukawa hakuna na nyinyi mnatumia nguvu kubwa sana kuilani Chadema kupitia mgogoro wenu. Unahisi kwamba mtafanikiwa nyinyi kama nyinyi 2020?
Labda mimi niseme sio kwamba tunaupinga Ukawa, lakini tunataka Ukawa ambao utakuwa na maridhiano ya kweli na ya uhakika. Haingii akilini kwamba kwa mfano sisi CUF katika maeneo ambayo tulikubaliana kwamba haya tutaachia nafasi za kugombea kwa chama chenye nguvu, sisi CUF tunaachia, kwa mfano kama Moshi, Arusha, labda pande za Mbeya na kwengineko, hatukusimamisha wagombea. Lakini katika baadhi ya maeneo ambayo ilikuwa CUF ina nguvu, kwa mfano maeneo ya Ukonga kama sikosei au Ubungo huko, nafikiri Mtatiro aligombania kwa tiketi ya CUF, lakini wenzetu wa Chadema nao wakaweka mgombea mwingine. Matokeo yake sasa kura zikagawanyika. Ukijumlisha kura za CUF, ukijumlisha kura za Chadema kwa upande, kwa majimbo yale ambayo sisi tulikuwa na nguvu lakini tukaweka wagombea wawili wa Chadema na CUF, kura zile zilikuwa zinatosha kumpa mbunge au mgombea wa CUF ushindi. Hata kwenye nafasi za udiwani. Sisi Tanga tulipata madiwani 15 na viti maalum watano, tukawa tuko na madiwani 20. Lakini kwenye kata ya Mzizima, kata ya Chumbageni, kata ya Maweni, CUF tulikuwa tuna nguvu ya kuzikamata kata hizo, lakini wenzetu wa Chadema hawakukubali kutuachia zile kata. Matokeo yake sasa, kama kata ya Chumbageni, kata ya Mzizima na kata ya Maweni, ukijumlisha kura zile ambazo wamepata mgombea wa CUF na Chadema zinampita mgombea wa CCM. Sasa sisi tunachotaka muafaka, tunachotaka Ukawa wa 2020 au kuanzia kwa serikali za mitaa 2017 kama alivyosema mwenyekiti wetu Profesa Lipumba, tunataka Ukawa ambao utakuwa na maridhiano ya kweli. Tuangalie, tusijitazame maslahi ya chama peke yake, zaidi tuangalie maslahi ya wananchi wa Tanzania, kwa sababu ni ushauri wa muda mrefu na miaka mingi tangu vyama vingi vimeanzishwa. Wananchi wanatueleza kwamba tunataka vyama vya upinzani viunganishe nguvu, ikibidi viweke mgombea mmoja ili tuweze kupata ushindi kwa urahisi na tupate kura nyingi katika uchaguzi wowote unaotokea. Lakini bahati mbaya kumekuwa na self interest, yani watu wanaangalia zaidi maslahi yao binafsi. Sasa mimi nitoe wito tu kwa wanasiasa wenzangu, hasa viongozi wakubwa wa vyama vya kisiasa, tusifanye makubaliano ya kutokukubaliana.
Maana mnaweza mkawa mmekubaliana kutokubaliana kwamba hapa mkiwa pamoja mmekubaliana, kila mtu akirudi kwenye chama chake anachukua mawazo, anachukua ushauri wa watu wengine, alafu anavunja yale makubaliano. Sisi katika bunge kusema ukweli, tumekuwa na ushirikiano wa pamoja, tumejitahidi kufanya shughuli zetu kwa pamoja, na nafikiri wananchi wanaona wabunge wa upinzani namna gani tunavyowatetea wananchi. Hatujali maslahi yetu kama wenzetu labda wa Chama cha Mapinduzi, hata wanapoona jambo hili lina athari kwa wananchi, lakini lina maslahi na chama chao, wanalikubali. Sasa mimi niseme tu kwamba niwaombe Watanzania watuunge mkono vyama vya upinzani, niwaombe Watanzania wakiunge mkono chama cha CUF ambacho leo kimezaliwa upya, kimepata viongozi na kesho tutapata katibu mkuu mpya na manaibu makatibu wakuu bara na visiwani.